Hongera sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii hapa ni RGS TV na mimi ni Raphael Mtui. Tafadhali bonyeza neno subscribe wakati ukiwa unaendelea kutusikiliza. Tupo katika kipindi ambacho dunia nzima inaimulika nchi ya Tanzania kutokana na kifo cha aliyekuwa maarufu kama mfalme wa Serengeti, Simba Bob Junior, aliyeuawa hivi karibuni na simba watatu ambao walikuwa wamemfanyia ujasusi wa kina kujua pate nzima ya maisha yake. Lakini swali ambalo tunataka kulijibu ni kwa nini huyu Simba Bob Junior alikuwa maarufu kiasi hicho, kiasi ambacho kifo chake kimesimamisha dunia nzima. Upekee wake hasa ulikuwa ni kitu gani? Jambo la kwanza kufahamu ni kwamba Bob Junior ni simba pekee aliyekaa katika eneo lake la utawala kwa muda mrefu kuliko simba yeyote yule tangu kuumbwa kwa dunia hii. Ndiyo, hiyo ni kulingana na wataalamu wa wanyama, yani zoologists. Bob Junior ni simba ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa mno wa kuweza kushinda changamoto ngumu ambazo simba wanakuwa nazo. Siku zote tumewafahamu simba kama viumbe hatari, wenye kuogopwa, wababe, na tunasahau kwamba simba ni viumbe wenye changamoto nyingi sana, tena ngumu sana pale porini. Simba hawaishi kama unavyojua, kuna vita kubwa na ngumu sana ya kugombania maeneo ya utawala. Simba wana maeneo ya kiutawala ambayo huzingatiwa vikali na huwekewa mipaka kwa mikojo inayotoa harufu maalumu inayojuza simba wengine kwamba hili ni ngome ama ni dola la mwingine, hivyo sio la kuzoea ama kuingia. Utawala mmoja unakuwa na idadi ya simba 6 hadi 10. Simba pia hutumia miungurumo kuashiria simba wengine kwamba hapa ni eneo la utawala wa mwingine. Kuna mapigano mengi sana miongoni mwa simba wa kike kwa wa kike, wa simba wa kiume kwa wa kiume na wa kiume kwa wa kike pia. Simba ana uwezo wa kutawala eneo lake kwa muda usiozidi miaka 2 au kwa nadra sana miaka 4. Baada ya hapo ni lazima simba huyo atapigwa na simba mmoja mwingine au wawili walioungana na watamshinda na kumpindua. Kwenye mapinduzi haya huwa ni vita kali mno, maana huamua kufa au kupona ili wapate maeneo. Ni vita ngumu na ni wakati mgumu sana. Ndio maana ni vigumu sana simba kushika dola yake kwa zaidi ya miaka 2. Simba huweza kuungana hata watatu kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi ili kumuondoa mtawala madarakani hata kwa kumuua. Kama simba hatokufa, ni lazima atakuwa na majeraha makubwa mno atakayovumilia kwa muda mrefu sana. Sasa hapa ndipo umaarufu wa Simba Bob Junior unapokuja. Upekee namba 1 wa Bob Junior ni kwamba ni simba aliyekaa katika utawala wake kwa miaka 7, na hii ni rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na simba mwingine yeyote yule duniani. Dunia nzima ilimjua Bob Junior kupitia hili. Kwa nini basi aweze kutawala kwa muda mrefu namna hiyo? Kwanza ni simba aliyekuwa na uwezo mkubwa mno mno wa mapigano. Aliweza kushinda mapinduzi mengi yaliyofanywa dhidi ya utawala wake. Huu ulikuwa ni upekee wake mkubwa sana. Lakini Bob Junior alijua umuhimu wa umoja. Aliunda urafiki na mdogo wake ambaye walimwengu tulimuita Simba Joel. Inasemekana kwamba huu ndio urafiki wa simba uliodumu kwa muda mrefu zaidi kuliko urafiki wowote ule kati ya simba tangu dunia imeumbwa. Ala. Jambo la pili lililomfanya Bob Junior Simba King of Serengeti awe maarufu ni kwamba alikuwa na marasta ya aina yake yaliyomfanya aonekane simba tofauti kabisa, maana marasta yale yalimpa muonekano wa kipekee mno. Lakini jambo la tatu ni kwamba Simba Bob Junior alikuwa ni simba aliyekuwa na tabia ya kipekee ya kuruhusu watalii kumsogelea na kupiga picha za karibu kabisa. Watalii walimuita the coolest cat. Yes, simba wengine hawataki mazoea hayo kabisa. Watalii wakamfurahia huyu kwa kuwa aliwapa fursa ya kupata picha maridhawa walizotaka. Watalii kutoka pande zote za dunia walikuwa wakimjua, kila mara walikuwa wakisafiri umbali mrefu kuja kumtazama.
Bob Junior alitawala kwenye nyanda za Namiri kwa miaka 7. Hakuna simba wengine waliothubutu kuingia eneo lake hadi hapo majuzi alipouawa. Na ni kwa nini basi aliuawa? Kuna sababu kuu mbili. Kwanza, alikuwa mzee, uzee uliomsababishia udhaifu na hivyo hakuwa tena mahiri katika vita. Lakini pili ni kwamba maadui zake waliomuua walimzidi kwenye ulingo wa intelijensia baada ya kumsomea ramani, kujua ratiba zake na kujua hasa ni wakati gani anajisahau na kuwa peke yake na anakuwa katika mazingira gani mazuri zaidi ya kufaa kushambulia. Kiukweli Bob Junior ameuawa kikatili tena kwa maumivu makali hasa yaliyotokana na kuvunjwa vunjwa uti wa mgongo. Kwa heri Bob Junior.